Miss P nimekutana naye juzi hapa 2 weeks tukienda nini, especially Jackie.
So hamna uhusiano wa kimapenzi. Lakini yeye alichukulia personally, Very.
Na mbona hakunipigia simu na sisi tunaongea si marafiki? Anasema idiot, irresponsible fool. Unajifanya ati nini, ati uko na hela. Drop ERIC OMONDI now. Unampatia hela na alipi school fees. Ta ta ta.
Ikakuhit sasa.
Wa! Kumbe sasa sio kiki bana. Sasa ni
What did you do?
It's reality.
I went and spilled the beans.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
this is Mambo Mseto.
Okay. Tukija kwenye issue ambayo leo ndio imezua gumzo sana. Ilianzia na Miss P.
Yes.
Hii kitu kwamba kwanza ulipoipanga issue yako wewe na Miss P kwamba ana ujauzito, mkaigiza kwamba ana na ukaandika kwamba mlikuwa mmepatana kwenye event.
Yes. Yes.
Lengo, azma yako mwisho ilikuwa nini? Ilikuwa ni kupush tu video ama ilikuwa ni nini? Azma ya mwanzo.
Bro, ERIC OMONDI has been here for 14 years doing the same thing. You know how I do my things. Kama niko na show, I'll find out mbwembwe, mbwembwe, unajua makelele kelele.
Mbwembwe.
Hata niko na show kesho KCC. I have to be creative. Ndio ni get attention ya watu.
Aha.
Miss P tumekutana juzi.
Wanaita kiki.
Kiki.
Aha. So wewe ulikuwa unafanya kiki.
Mimi nasema kiki. Anaona watu wapendi word kiki. Kiki is entertainment, bro. It's very good for entertainment. So mimi tumepata huyu mwanadada.
Aha.
Tunamfanyia mangoma tatu, tushafanya ya kwanza.
So unamsimamia sasa hivi Miss P.
Namsimamia.
Ulimchukua kutoka kwa Willy Paul?
Ni kama alitoka kweli pale.
Alitoa, ndio, alitoa kwa Willy Paul huko na asihangaike.
Asihangaike.
Alikuwa approach ama ulimapproach?
Miss P niliomba namba yake kwa one of the YouTubers. Nikienda kuisave nikapata amekuwa akinitafuta. Nikasema ah, ndio hiyo.
Ah.
Yeah.
So already she was reaching out.
Yeah, she was reaching out. So ikaingiana, nikaambia Antonio, ai, ndio mwenye na save number, alafu
Unaona.
So mimi kwanza na mimi hupenda kutext. Kama sija kuangalia nasema hi Willy Mtuva, my name is Eric.
Aha. So ukapata kumbe alikuwa ashai kutext.
It's a good time. Nikienda kumtext nikapata text kwa WhatsApp. Nikasema nikaambia tu ah, mtu tunatafuta na tutafuta imeingiana.
Ah. Ah, okay.
Ushaelewa?
So sasa hivi unamsimamia kama wewe kama ERIC OMONDI ama kama unamsimamia?
Mimi kama ERIC OMONDI namsimamia.
Aha.
Namsimamia. Hivyo. Sasa so namsimamia kwa mwaka 3 4 5.
Okay.
Nione itaenda. Kitu wewe umekuwa ukifanya kama mzazi, ushaelewa?
Ndio.
So pale nikakuwa creative. Ile ngoma tumefanya inaitwa Baby Shower. Maana nilisema kuna ngoma za wedding. Today is my wedding day. Kuna ngoma za birthday kama ile ya Harmonize, ya Arrow Bwoy.
Zishaimba. Aha. Aha.
Lakini juzi nikakuwa kwa Vera. Anacheza ngoma ya Harmonize ya birthday. Juu hakuna ngoma atacheza. Nikapata ting.
Idea.
Na saizi kuna wajawazito ni wengi, sijui ni corona manini. Sasa imekuwa fashion kuwa na baby bump, kupiga shoot.
Okay.
Nikamwambia Miss P, kuna ngoma tumeshafanya mbili, hata tumeshoot. Nikasema this is the one we are starting with. Tukaifanya haraka haraka. Mimi nikataka kusukuma ngoma.
Aha.
Tukaenda tukafanya pregnancy. Miss P nimekutana naye juzi hapa 2 weeks tukienda nini?
So hamna uhusiano wa kimapenzi na Miss P.
Hamna hata kidogo.
Hata kidogo.
Haujahusika pia bado.
Hamna.
At least you're correct on that one, huh?
Okay.
Ha? Hamna, hamna, hamna. Na sasa hata tungekuwa nayo, kuna mimba inakujanga inakuwa kubwa in 2 weeks.
Okay.
Haiwezekani.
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 So mlienda mlitengeneza.
Tukai create.
Mlitengeneza.
Congratulations to the makeup artist and everything.
Nikaishika very good, very good.
Ah, very good.
Caption yako lakini ilizua gumzo kwenye
Ndio
Very well done.
mtandao.
hiyo ndio sasa, hiyo ndio creativity sasa.
Watu wakajibu, na mmoja wa watu ambao walijibu alikuwa ni baby mama wako ambaye mlikuwa wapenzi, namzungumzia Jacque Maribe.
Yes. Jacque Maribe.
Jacque Maribe, wakati ambapo ulikuwa una post, was she aware that you are doing kiki?
She should be because
Ngoja, were you aware? Was she aware kwamba ni kiki?
unajua mahali nimefika niko na shida moja. Nikifanya kitu it is highly likely that Wakenya watasema kiki, juu washanizoea. So it's very rare that Mkenya ataiamini sana, especially Jackie.
Lakini alichukulia personally.
That's very
Na mbona hakunipigia simu na sisi tunaongea si marafiki? Sisi tunaongea na Jackie kile. Mbona hakunipigia? Mamangu alinipigia simu. Sema wewe hizi ni kiki ama nini? Akasema hakuna mimba. Huyu ni nani? Anaitwa Miss P. Mamangu afuatanishi kabisa. Anatuma kwa WhatsApp. Namuelezea mom, huyu anaitwa Miss P. Kuna ngoma tunatoa hata usiambie uncle. You are my uncles are young. Sitaki Mkenya ajue. My mom called me, sorry.
So wakati Jackie alipo comment pale, did you call her?
respond.
Did you guys talk?
No, alipo comment tulifurahia, maana anatusaidia juu ilikuja ikakuwa story kwa blogs nini, nikasema ah, iko sawa, hata mimi nikafurahia.
Kupush?
Kidogo
Umeza.
ikaniumiza kidogo ki image, maana alinsinuate kwamba mimi I'm not responsible dad. But sasa imeingia katika ile our marketing and PR.
Aha.
Akasema ah, inaenda. Nikamwambia Butita iko sawa, tukafurahia.
Lakini alisema kwamba wewe ni deadbeat.
8 7:30 7:32 PM akaandika barua kwenye
Kwenye mtandao.
Yaani mpaka ukashika time.
mtandao.
It hurt you that bad, Eric?
Yes. Sasa amenipata off guard, mimi namjua mtu wangu wa ndani wa karibu.
Aha.
Sasa nashangaa, ai, nini naendelea? Akaandika barua. Akaandika barua, mimi timu yangu akasema no, this is not good for you. Wachana Miss P kwanza. Akasema hii bado ni iende, iende, tunatoa ngoma nini? Wacha iende. Nikaachana naye. Asubuhi nikaamka, sikuwa nimepost kitu. Bado ile kitu ya Miss P tu. Nikaenda kule kwa Wanjigi jana asubuhi. So the first thing nikapost video na Wanjigi. 500 comments. Not one. Wanasema fagia wote. Wanasema idiot, irresponsible, fool. Unajifanya ati nini, ati uko na hela, unanunua nyumba ya 171 million. Wana tag client, wanasema Wanjigi, wewe ndio tutakufagia, tutakupigia kura. Drop ERIC OMONDI now. Unampatia hela na alipi school fees. Ta ta ta. Sasa hii niko naona around 4. Mimi na post naendelea na shughuli zangu. Nikatoka nikaenda event ya client mwingine tena Kiambu. Kupost hivi wana tag event. Kenyans wanani cancel, wanaambia hiyo client is a betting company. Wanawaambia how can you work with such a person who does not respect women, does not respect children? He is a liar, he is living a fake life. We need to drop. Sasa mtu
Ikakuhit sasa.
wa kumbe sasa sio kiki bana. Sasa ni
What did you do?
It's reality.
I went and spilled the beans. Jackie alikuja kuna ugali kuna nyama. Akaangusha ugali, mimi nikaangusha nyama. Sasa tulale njaa.
Whatever you said in the post kwamba mlikuwa na one night stand, ukasema kwamba hamkuwa na wewe ulitumia sijui kinga na
Yes. Yes. Kinga.
Nakuwa sober pia.
uamini kwamba mtoto ni wa kwako. Did you mean what you said ama ilikuwa out of anger?
I meant No, I meant it. It is a conversation we had with Jackie since that 2013. It's a conversation. Niko nazo hapa na nishamwambia tusifike hapo mwenye sasa na post our conversations za 2013. It's ni kitu tumeongea 7 years. Ushaelewa? Na Jackie ameniangusha sana manake imenihit jana that Jackie ametupa mtoto into public scrutiny. Mtoto leo ako shule na wazazi wanajua ni mtoto wa ERIC OMONDI, sio enda graduation. Jackie as a mother amenifail. Anafaa kuwa na motherly instincts protect mtoto, atoe selfish nini. Na tumekuwa na agreement na Jackie for 7 years. Watu wakisema ni mtoto wangu, sawa, that's my son, tunaenda holiday nini.
Kwa hivyo
As we have our fights about DNA testing nini, tusiingize mtoto.
what has stopped you guys from having the DNA?
A DNA test. Because like the allegations are, we do want to do a DNA test because it's expensive. I don't know what, what, what.
DNA test is free.
Yes, you always say, mm-hmm.
Okay, so
Women are very dangerous. It's free, bro. It's the most expensive, 11,000.
what stopped you?
Haven't you done one DNA?
Yeah? It's me who wants the DNA, it's not Jackie. Jackie is always refusing. Lazima tukuweke kitu straight.
Okay.
ERIC OMONDI ndiye anataka DNA, Jackie ndiye anakataa. So hata leo nimetoka interview, anauliza kwa nini hutaki DNA? Nikamwambia hapana, ni Jackie ndiye anakataa DNA for 7 years. For the same reason 20.
Katika mazungumzo yako ulitaja Sam Ogina na Sam Ogina akaondokea kwa gumzo na yeye
Pole, ningependa kumuomba msamaha.
Aha.
Katika ile, unajua katika ile kupaniki, katika ile anger, nataka kuosha my brand haraka haraka juu naona anapigiwa na clients.
Oh. Hasira.
Kasema sasa niseme ukweli, ukweli inasaidia. So nikasema I'll give all the details. Tulikutana 2012, hii ikafanyika muda huu.
So you lied about Sam Ogina?
No, it's true, but that part was not necessary.
Okay.
Because I mentioned the name Sam Ogina in between Jackie and me. So sasa na type katika ile harakati na type. So I'm saying everything. I was at this station, she was at this station. So nikaenda kusema kwa nini nilikuwa nataka DNA.
Okay.
Sasa ningesema because at that point she was dating a popular news anchor.
Aha.
Ungesema jina lake.
Aha.
Sasa hiyo makosa kubwa sana.
Aha. So mmeongea na Sam Ogina labda kumwambia I'm sorry about this?
Bado tunajulikana kwa ofisi, tulikuwa si wote.
Ama Okay.
So it's just a truth that was unnecessary for me to say.
Aha.
So hakuna hatua anaweza chukua.
Aha.
Juu ni ukweli nilikuwa na date. Ningesema tu ndio singemleta ndani.
Kwa hivyo do you regret all this kwamba ulikuwa unapanga kiki na kiki ikaleta ika backfire big time?
I don't regret because no, it may work both ways. Mimi nitapata DNA yangu, ngoma yangu itaenda. So Jackie alimess.
So are you guys planning to do the DNA now?
Finally.
Now that it's in public domain?
Jackie ataamua.
Wataamua.
And will you put the results in public?
She has, yes, we have to.
Are you kidding me?
Yes, we have to.
Putting that child through that.
Do you think mtoto mna umempitisha, do you feel bad about
The reason nimemkasirikia Jackie na hajachukua simu yangu ni Sally, you see, tumefunika hii for 7 years. Hiyo ni muda mrefu sana. Na for her to just wake up and put it in public was very responsible.
Hakufikiria mbele juu ule mtu anamuuliza ni mtoto mdogo.
Did you think about the child pia wewe labda wakati hapo unaandika hiyo post?
No, I thought about selfishly about my career.
Aha.
Because sasa unajua sasa juzi Uhuru Kenyatta, kuna watu sijui wapi kule waliongea na Somalia, wakaamua kwamba there's a part of Kenya that belongs to Somalia.
Yeah.
Uhuru akakuja akasema, "I swore to protect the sovereignty."
So well, you did what you did to protect your career, but you regret, you're not happy about it.
Yes, because if I did, no, personal, I'm not. No, the whole of what's going on, I'm not happy about it. I regret it. Na mimi hata nimeamua mimi nitachukua personally. I've decided I'll take care of that child officially.
Oh.
Yes, I will, regardless of the outcome.
Regardless of the outcome.
You'll take care of the child.
Yes, because of what has happened.
Your parting shot to your listeners, unawaambiaje wasikilizaji?
Naomba tu tukue, najua social media inakuja na emotions na maisha yako na emotions, lakini venye Churchill anasemanga, sometimes before you post, unajua hizi vitu tunafanya mara mingi, bro, ni za kiki na entertainment, lakini when it comes to children, family, just breathe. Enda kwa bafu, oga, pigia madhe, muulize before you post. That's my last.
All right. Asante.